Wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, mbele ya wote, sio inbox hapa, sio private hapa hii. Nalimwambia Kefa mbele ya wote, sio private, nyewe watu nyie. Ndio.
Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini upo salama popote ambapo unanisikiliza. Nimshukuru Mungu kwa neema hii na kwa nafasi ya kipekee ambayo amenipea niweze kuzungumza na watu siku ya leo. Ni mida ya saa 5, mida ya saa 5 majira ya Kentucky, ndipo nyumbani niishipo. Watu wa Mungu, nataka niweze kuzungumza na baadhi ama na watu wajitao walokole ama Wakristo ama wajitao watu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwanza niseme kwamba kabla ya kuendelea mbele sana, niwaambie kwamba Ukristo ama ulokole sio uolela huo ambao nyie mmeuzoea kama ndio Ukristo, ndio ulokole. Ukristo, hebu nataka mnifuate kwa makini sana. Yaani sura hii ambayo mnaiona leo, huenda usifurahie kabisa kabisa tunavyoendelea. Yaani sura hii unavyoiona leo, huenda usifurahie kabisa, lakini ukweli ni kwamba siongei kwa sababu nipendwe na mtu. Naongea ambalo nilipaswa kuliongea kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Siongei ili kwamba nipate maviewers wengi sana, hapana. Ili kwamba nipate watu wa kunifuata, hapana. Hapana. Imeandikwa kwamba imempasa Yesu kuongezeka na Yohana kupunguka, na hali kadhalika imempasa Yesu kuongezeka, sisi kupunguka. Kwa hiyo injili hii ni hubirio, sio kwa ajili ya maslahi mengine yoyote, sio kwa ajili ya fitina na vingine vyote, hapana, ni kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo nataka mnifuate kwa umakini sana. Sitotamani kuona kazi ya Mungu ikidharauliwa, alafu nikae mahala eti nina hekima, mimi ni mpole eti mimi ni wa kiroho eti, wakati huku huduma na heshima ya kazi ya Mungu na heshima ya Ukristo mpaka leo hii bado inaendelea kuharibika na kudharauliwa milele. Alafu eti mimi nikae kimya kwa hekima eti nilionayo. Hekima ni ujinga, hekima ni upumbavu ambao mmepandikizwa kivichwani. Wewe na hekima, wewe na hekima. Mimi sijui hekima ni nini. Sina hekima ni nini? Mimi sina roho ya uchungaji, sina roho ya hekima, sijui hekima na vingine vyote. Hekima ni upumbavu. Hekima ni pepo hiyo. Mbona sifa sana? Yaani hebu nyewe watu nyie, imeandikwa kwamba hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Alafu wengi wenu nyie mna zile hekima za kidunia, hekima ambazo zinasitiri dhambi, huku mkifikiri kwamba eti dhambi hizo mna eti kwamba kuzificha dhambi ndio tiba ya dhambi. Hapana. Eti yo uwe na hekima, uwe na hekima. Ni watu wa Mungu nyie. Yaani kama kuna andiko ambalo limeandikwa kwamba wivu wa nyumba yako utanila, yaani labda mimi nimeliwa labda na nitaendelea kuliwa. Wivu wa nyumba yako kumenila, utanila kivyovyote vile. Kwa hiyo mimi binafsi siko tayari kuona kazi na heshima ya Mungu inadharauliwa kati ya mataifa.
Ya wajiitao watu wa kiroho, wajiitao walokole wacha Mungu eti. Mungu atuhurumie sana. Yaani nataka mnifuate kwa makini sana. Nimewaambia tena mwaka huu sitoangalia una cheo, una sura gani, una jina gani mitaani. Alimadamu utakwenda kinyume na Mungu, alimadamu utavunja sheria, lazima tu utawekwa hadharani. Imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa, wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili wengine waogope. Petro alipokosa, Paulo alimkemea mbele ya wengine wote, alimkemea mbele ya watu. Hawakumwendea sijui private, sijui inbox na mwingine, hawakumwendea huko. Alimkemea mbele za wote, mbele ya wengine. Alafu nyewe leo nyie, yaani nyie mna hekima sana kuliko hata Biblia. Yaani nyie mna hekima kuliko Biblia. Nyie ni wacha Mungu sana kuliko Biblia. Mungu atuhurumie sana. Yaani nyie mmekwenda mbali sana kuliko hata Biblia. Eti hekima, hekima ya kipepo, pumbavu kabisa. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kushughulikia kila mmoja ambaye atakwenda kinyume na neno la Mungu, atafanya dhambi yoyote. Imeandikwa, atakayefanya dhambi, atakayenitenda dhambi ndiye ambaye atafutwa kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha Mungu. Watu wa Mungu, mwaka huu ni mwaka wa kuongea, ni mwaka wa ifike mahala tuache mazoea, ifike mahala mitaani, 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 ikome kabisa, ikome, ikome. Naongea na nyie Wakristo, nyie ambao mko Marekani, nyie ambao mna hekima, hekima ambayo ni ajabu sana. Eti hapana, wewe ni hekima, oh, hadharani hivi. Nyie Biblia mna hivi Biblia, yani nyie mna aisi, yani tuna viji watu vya ajabu sana. Yani huu, kama huu ndio ulokole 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 huu, basi huu ni upumbavu. Kama huu ndio ulokole, basi ulokole ni upumbavu kabisa. Kama huu ndio ulokole, basi ulokole ni upumbavu kabisa, upumbavu wa hali ya juu. Upumbavu wa hali ya juu kabisa. Mnakaa sijui mnaendelea kuficha dhambi, mnaendelea kuendekeza dhambi. Alafu eti ni hekima. Hekima ya kipepo hiyo, hekima ya kishetani. Hekima iharibuyo, yani hekima iletao madhara maradufu. Ndio hekima ambayo wengi wenu mko nayo. Sio eti hekima, tuwe na hekima. Hekima? Hapana. Ifike mahala mkome, mkome kabisa. Yaani kwenye Ukristo usipotaka kuchunguzwa, kuongozwa, ni afadhali uondoke. Ni afadhali uame eneo. Nenda sehemu nyingine yoyote ambayo hautochunguzwa. Unajua duniani kuna uhuru mwingi sana. Unajua mtu wa Mungu wewe, ukuja kwenye Ukristo, ukija kwenye Ukristo usitegemei kuishi upendavyo. Hapana. Ukristo ni kuchunguzwa, ni kuchunguzwa, ni kuchunguzwa, ni kutembelea mtu, ni kutembelea mawazo ya mtu. Unachunguzwa kwenye Ukristo na sio kuishi kiolela. Yaani alimadamu kwenye, mimi nakwambia alimadamu kwenye Ukristo utapenda kuishi kiolela, kiolela olela, utashughulikiwa. Yaani kwa namna yoyote utashughulikiwa. Yaani uwe ni nani, uwe ni nani, utashughulikiwa tu. Utapigwa, utashughulikiwa kabisa. Utashughulikiwa. Utapigwa risasi. Nasema mtumishi, huo ni upagani. Nasema risasi, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Utakatwa kwa upanga. Ni mnakaa mna msijue hekima yaani, hebu nyie watu nyie. Na ndio maana nyie watu nyie, na ndio maana nyie. Mnakaa mna support ujinga usio na maana yoyote. Ujinga, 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 ujinga tu. Ujinga, ujinga tu. Ujinga, ushetani, ushetani ndio ambao mnakaa mna support na, yaani, nyie watu nyie. Hebu sikia maandiko haya, hebu sikia maandiko haya. Eti oh, sijui, oh, tuwe na hekima.
Oh, kukemea mtu, oh, mwende inbox kwanza, oh. Lakini hivi nyewe kwenye watu nyie, yani hivyo nyewe mna, yani mimi ya she, yani tuna watu, yani tuna kama huu, mimi tena nasema kama huu ndio ulokole huu, basi ulokole ni upuuzi kabisa. Methali 28:23 anasema hivi: amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko mtu yule ambaye hujipendekeza kwa ulimi wake mwenyewe. Yaani sijui mnasoma Biblia, yaani sijui mnasoma Biblia ipi nyote watu nyie. Yaani tunakemea kwa njia yoyote, iwe mtandaoni iwe wapi, tunakemea. Maana hata inbox yenyewe ni mtandao. Eti sijui yo msimwende mtandaoni, mwende tu inbox. Maana hata WhatsApp yenyewe ni mtandao, tayari ni mtandao. Eti yo umshauri tu inbox, ni mtandao tayari. Ni mtandao tayari. Kwa hiyo watu wa Mungu, ifike mahala heshima ya Ukristo, heshima ya neno la Mungu, tuheshimu Mungu, tumheshimu Mungu kama ambavyo tunamheshimu shetani. Sababu kwa sababu nyewe wengi hapo wengi, yani wazinzi, washarati kabisa. Yani mnanuka zinaa, mnanuka dhambi kabisa. Yani mnamheshimu shetani kuliko hata kumheshimu Mungu. Unaambiwa usizini, unazini. Kumheshimu Mungu ni kufuata maagizo yake. Kumtii shetani ni hivyo. Alafu nyie mnakaa sijui hekima, mtu uwe na hekima. Nyie watu nyie, nyie watu nyie, nyie watu nyie. Tutafikishana. Yaani na mimi nawaambia, yani lazima ifike mahala huyu Mungu huyu, heshima ya Mungu irudi tena kwa nguvu zote. Sababu kwa asilimia zote nyie mjitao kiroho, mjitao sijui waombaji wa cha Mungu, nyie ndio chanzo cha Ukristo kuharibika, nyie watu nyie. Alafu eti leo hii tuwe na hekima eti, yani tuwe na eti tuwe wapole. Wewe ni upole, upole ni upumbavu. Ni upumbavu, ni upumbavu. Yaani mtu amezini, alafu eti aachwe eti. Aachwe, kanisa imwache, viongozi wamwache eti. Yaani amefanya uzinzi, amesharatika, amebeba mimba, ametembea na mke wa watu eti aachwe. Aachwe, eti uachwe wewe, umekuwa nani? Umekuwa nani? Ufanye dhambi, lakini uachwe. Umekuwa nani hasa? Adumuye kutenda dhambi atakemewa mbele ya wote ili wengine waogope. Kwa hiyo tunakemea mbele ya watu si tu kwa faida, sio tu kumkemea yule ambaye amefanya, hapana, lakini ni kuwaponya wengine ambao wako nyuma yake ya mtu huyo. Yaani wewe ufanye dhambi alafu tukuache, tukuheshimu, upewe sifa zote, upewe heshima. Hapana. Ifike mahala mkome. Na kama mnatetea hoja za ujinga ujinga, yani jinga ujinga, jinga jinga tu jinga, mmejawa tamaa ovyo, tamaa mbaya. Yani eti hapana, usimkemee hadharani, mkemee inbox. Ni mtandao. Ni mtandao. Ni mtandao. Mfuate inbox kwenye WhatsApp, ni mtandao pia. Wanasema sana. Ni mtandao. Lakini nyie mnadhani kwamba eti kule kumfuata inbox eti ndio hekima sana, eti ndio utaratibu sana, eti ndio kuwa kiroho sana. Hivi nyie watu nyie, hivi hasa, nini hasa maana kuwa kiroho? Hivi niko rohoni. Hivi nadhani hamjui maana ya kuwa kiroho ni nini. Nadhani hamjui nini maana ya kuwa kiroho. Kuwa kiroho sio kuhubiri. Sema ndikwa. Mimi yani nataka niwafumbe vinwa nyie ambao mnasema kwamba sijui kukemea hadharani sijui sio sawa. Sawa sio sawa, sawa sio sawa, sio sawa, sio sawa. Sawa, yani hamna shida, hamna shida. Nafungua maandiko alafu twende kimaandiko, tuyafungue maandiko vizuri. Yaani lazima atendaye dhambi lazima awekwe hadharani ili wengine waogope. Galatia 2:11 nasema, Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, uso kwa uso, sio inbox, uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu, alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na mataifa, lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotairiwa. Twende hapa, twende hapa haraka haraka hapa, twende hapa haraka haraka. Twende hapa haraka. Nyinyi watu nyinyi ni shida, ni shida. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, mbele ya wote, sio inbox hapa, sio private hapa. Hii ni nalimwambia Kefa mbele ya wote, sio private. Nyie watu nyie, tio mtumishi, chukua tu hekima, mfuate tu inbox. Oh, mtumishi, chukua tu hekima, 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 eti hekima, hekima. Nye watu nyie, nye watu nyie, yaani dhambi wewe, dhambi uifanya hadharani, sisi tuhifadhi. Yaani dhambi ufanye wewe, alafu sisi dhambi hiyo tuihifadhi, eti tusitiri, eti tusitiri dhambi hiyo. Hapana, hakuna sitara juu ya dhambi, hakuna, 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 hakuna. Tunakemeana mbele. Ukifanya dhambi hadharani, tunakukemea hadharani. Yaani ni mwendo wa hadharani, hadharani tunakukemea live live, yani tunakukemea dunia ikuone kwamba umezini, umezini, wache uzinzi, umechukua mimba, acha upumbavu huo, umerendeza, umefanya uzinzi, umefanya zinaa. Azinie na mwanamke hana akili, ni malaya, ni shetani, ni mpumbavu, hana akili yoyote. Nyie mnakaa oh, hekima, tuwe na hekima, tuwe na hekima. Mwana hekima, hekima ya ushetani, hekima, hekima eti hekima, hekima eti. Yaani mnakaa mnasapoti ujinga ujinga tu, ujinga ujinga tu, eti tuwe na hekima mtumishi. Sio mimi. Sikia hapa Maombolezo 3:39 nasema, mbona anungunika mwanadamu aliye hai mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake? Kwa nini wewe unanungunika mtu kuadhibiwa kwa dhambi zake? Maana ile adhabu aliistahili baada ya kufanya dhambi. Ni mnakaa sijui, mtumishi, sijui. Ni watu nyie. Ukifanya dhambi, tukijua tu nafanya dhambi, tatiwa hadharani. Tukibaini kwamba umefanya dhambi, tutakutia tu wazi tu, lazima ulimwengu ukujue, lazima utambue kwamba uache dhambi, umezini ovyo. Utafikiri mbwa na pande, utafikiri mbwa, utafikiri mbuzi. Pumbavu kabisa. Alafu eti sisi tusitiri dhambi, eti tuwe na upendo, eti yaani sisi tuwe na upendo kupita Biblia, kumpita Mungu. Wote wapendao yeye anawakemea na kuwarudi. Alafu mimi nikupende tu, nikustiri stiri tu dhambi yako nizifiche fiche tu? Hapana. Kwa nini kunungunika baada ya mwanadamu, baada ya mtu kuadhibiwa kwa dhambi zake? Yaani nyinyi wengine, yaani sijui mmechanganyikiwa, mna pepo vichwani sijui. Yaani unakuta ni mtu lizima limekaa mahala eti analia kisa mtu katoka kanisani eti. Yaani wewe unalia baada ya mtu unakuta mtu analia tu. Kinalia ovyo. Sasa unalia nini? Baada, yani kwa nini kunungunika wewe baada ya mtu kupata adhabu kwa sababu ya dhambi zake? Yaani nyewe watu, yani duniani, yani ulokole, wewe ni ulokole. Kama huu ndio ulokole huu, kama huu ndio ulokole huu, kama ndio ulokole huu. Ah, I say, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, atusaidie sana. Tusaidie, lazima kieleweke. Ukifanya dhambi unatiwa hadharani, hakuna cha private. Yaani hata unipe andiko sijui andiko nadhani ni wa Korinto ule, sijui wa kwanza yule.
Sijui oh, msishtakane mbele ya mataifa. Hapana, si yani hata unipe andiko la namna gani na kukemea mbele ya wengine wote. Takukemea mbele ya watu. Alafu sasa ndo unifunge mahakamani. Na kukemea mbele ya watu na mahakamani, ripoti, shitaki utakavyo. Na kukemea. Alafu nifanye upendao kunifanya. Kwa sababu ukweli ni kwamba kazi ya Mungu hii, kazi ya Mungu hii sio kazi ya mwanadamu. Alimadamu upende kukaa kwenye utaratibu, imeandikwa kwamba kila mmoja aenende kwa utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo usipotaka kwenda kwa utaratibu wa Kikristo, wa Biblia, lazima tu utakemewa, utashughulikiwa, iwe kwa wazi, iwe kwa private, ambayo sijui private public, sijui kwangu, sijui private, najua hadharani tu. Kwa hiyo lazima utumikie adhabu iliyo sawasawa na njia za ulitumwa uzini wewe. Ulitumwa uzini. Ulitumwa wewe, yani eti yo mnanionea, unaonewa. Swali, je, ulitumwa kazini? Ulitumwa uzini mtu wa Mungu? Eti yo mnanionea, no shetani tu amenipitia. Baada ya kupitia ulimruhusu kupitia. Aise, yani lazima yani unajua watu mmekuwa mna maandiko ya ajabu ajabu. Maandiko ya ajabu ajabu. Sijui eti yo msishtaki mbele ya mataifa. Oh sijui oh. Takemewa mpaka uache dhambi. Mpaka uache dhambi. Sikia andiko hili. Mathayo wa kwanza 5:5-20 anasema wale wadumuo, wale nyie mdumuo kutenda dhambi, wale wadumuo kutenda dhambi, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee tena kwa sauti kubwa. Wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope, wasiwe kama yeye aliye mzinzi huyo, shetani huyo, kahaba huyo, malaya huyo, ambaye amejiingiza kati ya watumishi wa Mungu, amejiingiza kanisani kwa lengo la kuharibu sifa ya Ukristo, amejiingiza kwa kanisani ili kwamba aje kuharibu sifa ya uchamungu. Shetani akemewe mbele ya wote, ili wengine wasiwe kama yeye malaya. Yaani nyie mmekuwa na hekima sana kuliko Biblia. Yaani nyie mmekuwa na hekima sana kuliko Biblia. Yaani kuna watu aise, yaani kuna sijui niwaite watu wa rohoni, sijui ndo wa rohoni hao. Yaani ukiona mtu utamuona yani ni mtu kabisa, lakini kumbe mzinzi, shetani, ananuka zinaa. Yaani ni zinaa tu mwili mzima, ni zinaa tu. Si andiko Tito 1:16 anasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, waasi wa imani. Maana atendaye dhambi afanya uasi, maana dhambi ni uasi. Ni waasi, wenye machukizo, waasi, waasi. Ukifanya dhambi wafanya uasi, umemwasi Mungu, umeasi sheria. Wala kwa kila tendo jema wafai kabisa. Alafu ndio wa kwanza kutuhubiria, ndio wa kwanza kupanda madhabahuni kuhubiri neno la Mungu eti. Alafu anaenda kwa lugha. Yese, kweli Mungu. Haya, Mungu anatumikiwa kweli yani. Nani Mungu anatumikiwa sana? Yaani kama huyu ndio Mungu huyu. Mungu anatumikiwa sana. Yaani unajua mtu wa Mungu, ni bora kumpenda Mungu kuliko kupenda huduma ya kimungu. Maana wengi wenu nyie mnapenda huduma lakini hampendi kumpenda Mungu. Anipendaye uzishika amri zangu, atakaye kunipenda uzishika amri za Mungu. Na huko ndiko kumpenda Mungu. Na sio kwa maneno, sio kuhubiri. Ni sawa kuhubiri, ni sawa, lakini kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Niambie usizini, umezini. Pumbavu kabisa, alafu eti tukusitiri. Kuna sitara kwa mwenye dhambi asiyependa kukaa kwa taratibu. Hebu nimalize na maandiko haya. Aise, yaani kuna watu, yaani mnakaa mnajikausha, utafikiri walokole, utafikiri watakatifu. Kumbe ni wazinzi hao.
Yani hey, I say, yani Mungu atuhurumie sana, mtahukumiwa nyie watu nyie. Haya, mimi niko hapa nitahubiri neno. Huu ni mwanzo tu, yaani hapa bado kazi bado, kazi bado. Huu ni mwanzo tu. Lazima heshima ya Mungu irudi, lazima heshima ya kazi ya Mungu irudi tu. Tunakataa uholela, tunakataa mazoea, tunakataa kuzoeana, tunakataa mazoea na kazi ya Mungu, tunakataa mazoea. Nendo kazoea dunia, kazoea dunia na sio kumzoea Mungu. Unakaa we. Kwani kwa Mungu hauishi utakavyo, unafuata kanuni ambazo umezikuta kwa Mungu. Tunaishi kwa kanuni. Unakaa unatakataka tu mabinti, yani Mimi nisiongee sana, lakini ukweli ni kwamba adumuye kutenda dhambi atakemewa mbele ya wote. Imeandikwa, bali ninyi muondoeni ule mbaya miongoni mwenu. Kwa hiyo kumwondoa mbaya miongoni mwetu sio dhambi. Kwa nini? Amekosa, amefanya dhambi, hata kula naye msile naye, imeandikwa. Msinitishe na imeandikwa, msinitishe na imeandikwa. Yako mengi yaliyoandikwa, huenda hata mengine huenda huyajui. Yako mengi ambayo yameandikwa, huenda mengine huyajui wewe. Kwa hiyo msinitishe, nimeandikwa. Yaani zimeandikwa ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwa hiyo ukienda kinyume tu na utaratibu uliopo, utashughulikiwa, utajikuta bure kabisa, utajiona bure kabisa. Kwa sababu dhambi kwa Ukristo inaonekana yani imekuwa kawaida sana, imekuwa normal sana. Ukifanya dhambi aachwe tu, eti tuwe na hekima. Ha, hekima. Hekima hiyo ni pepo, hekima pepo. Hakuna hekima ya Mungu ambayo inaficha dhambi. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi ninaendelea, nitazidi kuendelea sana. Lazima kieleweke, lazima kieleweke, lazima kieleweke. Yaani lazima tutajua. Hebu sikia andiko hili hapa. Hebu sikia andiko hapa. Malaki 3:16. 16 kweli? 17 hivi. 18. Anasema hivi, ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya wenye kumtumikia Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Tutajua. Tutajua. Yaani wewe omba tu, omba tu ombavyo, omba tu ombavyo. Hubiri, hubiri, yaani hubiri tu upendavyo, hubiri tu sana. Tutatambua tu kwamba wewe je ni mtu wa Mungu ama sio mtu wa Mungu. Tutajua tu, tutapambanua. Tutajua tu, yaani wewe hubiri tu, hubiri tu mtu wa Mungu, hubiri tu, hubiri tu, hubiri, hubiri tu. Hubiri tu, sio dhambi kuhubiri, hubiri. Hubiri, sio hubiri tu, hubiri upende, hubiri. Hubiri, kahubiri tu, hubiri, enda hubiri, hubiri, hubiri. Hubiri, lakini tutapambanua kati ya wenye haki na waovu, tutajua. Tutajua. Wewe hubiri tu, yani wewe hubiri tu upendavyo, yani hubiri sana, hubiri sana. Lakini tutarudi, tutaangalia kati ya wenye haki na waovu, tutajua. Tuhubiri, mtu wa Mungu, hubiri. Hubiri, hubiri. Yaani hubiri tu, hubiri, hubiri tu. Lakini jua utakemewa mbele ya wote kwa namna yote. Eti haujaoa, haujui kesho yako. Ya watu nyie, unajua mimi ni mmoja kati ya vijana wadogo sana ambao huenda kwa asilimia kubwa wengi wa hao wenu waombaji na wengine wote, huenda wengi wao wakawa wakubwa kuliko mimi, lakini hatushindi dhambi kwa maombi. Dhambi hatuishindi kwa maneno mengi, ni kanuni. Kanuni, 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 kanuni. Ikimbieni zinaa na sio kuiombea zinaa. Utashinda zinaa kukimbia zinaa. Yusufu alijua kwamba dawa ya zinaa sio kuiombea, ni kukimbia. Kukimbia zinaa. Ndoa haipozi zinaa, haiondoi zinaa.
Kuna wengine mpaka leo mmeoa lakini bado ni wazinzi, mnakwenda nje ya ndoa. Kwa hiyo ndoa haiondoi zinaa, bali Yesu ndiye ambaye anaondoa zinaa ndani ya mtu, na sio ndoa, na sio ndoa. Ndoa ina calm down, inakutuliza tu, inakutuliza, lakini haiondoi zinaa. Kwa hiyo nitaendelea kuwepo, nitakuwepo, yani hata mfanye vyote mwezavyo, lakini kadiri tupatapo neema ya kuhubiri neno la Mungu tutakemea tu dhambi. Yani lazima tu heshima ya Mungu irudi, lazima irudi. Yani lazima heshima irudi, yani tutakemea dhambi kwa njia yoyote. Lazima heshima ya Mungu irudi. Yani lazima, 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 lazima. Kwa hiyo sipendi kuongea sana leo. Huu ni mwanzo, huu ni utangulizi huu. Yaani mtajikuta, unaona hapa, yani hapa mtajikuta kwamba nimetia picha zenu hapa, yani mmekaa, yani wahuni wa kiroho. Yaani tunao wahuni wa kiroho, yani wanajiita wahuni wa kiroho. Sio mimi ndo mimi nawaita ni wahuni wa kiroho, wahuni wa kiroho. Yaani wanakuwa sana rohoni, wanaomba sana, yani ukiwaangalia unasema I say ule ni mtu wa Mungu, lakini kumbe kiroho ni muuni, ni mzinzi, ni shetani, ni kaba, ni nyoka, ni joka huyo alitupwa huyo. Amelaaniwa, mwana kulaaniwa, mwana wa laana. Tendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Wahuni wa kiroho nyie. Wahuni kabisa. Yaani nyie ni wahuni. Nyie ni wahuni, nyie ni wahuni. Acheni dhambi. Acheni dhambi. Kama mpeni kuacha dhambi, nendeni duniani. Vinginevyo kwenye Ukristo hamtaishi kwa amani. Lazima mtashughulikiwa. Hiki kitabu hiki. Hiki kitabu hiki nakisoma sana hiki. Yaani hiki kitabu hiki, hiki hapa. Hii Biblia hii ni Biblia habari njema, hii Biblia. Nitaendelea kuisoma. Yaani nahakikisha vimejaa humu, yaani vimejaa na viishi. Hakuna kati yenu ambaye ananishuhudia dhambi, hampo, hayupo hata huyu hata mmoja. Eti wewe unasoma lakini hauviishi. Yaani eti kusoma sio kuviishi. Yaani njoo wewe unishuhudie dhambi, eti mtumishi ulikuwa nimekuona pale mtumishi, nimekuona pale mtumishi. Nishuhudie, nishuhudie, nishuhudie. Yaani wewe unishuhudie afu mimi nikushuhudie. Tushuhudiane dhambi. Hiki kitabu hiki na kihifadhi, nani na nitakisoma mpaka nikihifadhi kichwani, chote kikae kichwani hiki. Eti wewe hatusomi ili kuhifadhi, mimi nasoma ili nihifadhi. Ukipenda nenda ukajiue. Mimi na eti hatusomi ili tuhifadhi, tunasoma ili tujifunze. Mimi nakwambia nasoma nihifadhi na niviishi. Unajua mimi nasomaga sio eti ni kariri, hapana. Nasoma ili nijifunze. Wewe usipokuwa na andiko la kimbieni zina kichwani, usipoikariri hiyo andiko, ikifika wakati unakwenda kuzini, hakuna ambacho kitakushtua kama maandiko yajae kichwani. Asanteni sana. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni. Huu ni mwanzo tu. Huu, yaani tumeanza kazi. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Sauti ya mtu aliye na uchungu sana moyoni anasema, tengenezeni njia zenu na matendo. Yesu mhukumu wa haki anakaribia kurudi kumlipa kila mmoja sawa sawa na njia yake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.